Waziri, karibu Engarooji na tunakushukuru kwa kufika.
Ndio.
Mimi ndio mwenyekiti wa kijiji cha Engarooji. Tatizo kubwa hapa kwetu ni ardhi. Kuna watu ambao wamejimilikisha ardhi.
Ongeza sauti, ongeza sauti.
Kuna watu ambao wamejimilikisha ardhi pasipofuata sheria.
Wale wanaomiliki ardhi hii waliotajwa wapo hapa? Njooni watatu wale mliotajwa. Njoo. Wewe unaitwa nani? Sema unamiliki nini?
Mimi naitwa Lekashi Ngene.
Eh?
Mimi naitwa Lekashi Ngene.
Wewe unamiliki ekari ngapi?
Ninamiliki ekari 250 30.
Kwa hati ya kimila. Na wewe unaitwa nani?
Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, mimi naitwa Paulo Ndari.
Ongeza sauti. Ehe. Unamiliki ekari ngapi?
Eka 680 Na tano pointi mbili, lakini familia.
Na tano. Ziko kwenye kijiji gani? Wewe unaitwa nani? Nyinyi mnamiliki ekari ngapi?
Tupo familia wazee wanne tunamiliki ekari 220 na 50.
Ekari 250.
Hebu angalia hati yake iko hapo ndani.
Haya. Mimi Dr. John Pombe Magufuli amenipa kazi ya kusimamia sheria. Kwa hiyo mimi hapa nitakachokisema kinatokana na sheria zetu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Peke yake. Hakuna mtu mwingine katika sheria za nchi hii, kwa sheria namba 5 ya ardhi ya vijiji au sheria nyingine, ambaye ana uwezo wa kumilikisha mtu ardhi ya kijiji zaidi ya ekari 50 zaidi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo yeyote yule aliyefanya umilikishaji unaozidi ekari 50 kwa michoro ya ramani hii, maana majina yanaweza kuwa 10, lakini kwa sababu mnamiliki block moja ya ekari 600, huyu aliyemilikisha, huyu afisa ardhi na kuja kesho Jumatano pale Monduli mnionyeshe, namfukuza kesho kwa sababu amefanya makusudi. Tulimsimamisha kazi kwa makosa madogo madogo, lakini hili ni kosa kubwa kubwa sana. Ardhi ya vijiji imelindwa kwa sababu wana vijiji, kama tungeacha, serikali ingeacha ardhi hii bila ulinzi, wote nyinyi wa Tanzania mngeweza mkanunuliwa halafu mkaishi bila ardhi. Kwa hiyo serikali yenu ya Jamhuri ya Muungano chini ya Chama cha Mapinduzi imetengeneza sheria ngumu sana ya umilikaji wa mtu mmoja mmoja kwenye ardhi ya vijiji ili kulinda ardhi za vijiji itumike kwa wananchi wote. Hati hizi za kimila zimetolewa kinyume cha utaratibu, kinyume cha sheria. Kwa hiyo naziondoa hizi hati za kimila, hazipo. Lakini yule afisa ardhi aliyesaini namtaka kesho, bwana DC, yule bwana namtaka kesho ili aniambie alifundishwa wapi, kwa sheria gani iliyomtuma kumilikisha ekari 600 za kijiji. Huyo namtaka kesho, maana ni mtumishi wa serikali. Mmemsimamisha, lakini analipwa mshahara wa serikali. Huyo ndo ametuingiza mkenge, ametuingiza kwenye problem hii. Kwa sababu sheria hii imetungwa na bunge mwaka 99. Huyu afisa ardhi anayekuja kutoa ardhi ekari 600 mwaka 2005 baada ya sheria kutungwa ya kijiji na kutoa hati ya kimila ametoka wapi?